Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gazeti la Zanzibar Leo toleo la Jumatatu tarehe 12 Oktoba 2020 limechapisha habari, ukurasa wa 6 limechapisha habari inayonihusu mimi. Habari hiyo yenye kichwa cha habari inayosema mtoto mchanga arudishwa kwa mama yake. Nimejitokeza mbele kukanusha habari hizi, kwani hazikuandikwa kwa ukweli, badala yake zimeandikwa kwa upotoshaji. Nisingependa kuzungumzia kesi ambayo iko mahakamani, kwani naamini mahakama itakaa na kusikiliza na hatimaye haki itatendeka. Kwa nini nasema habari hizi zimeandikwa kwa upotoshaji? Kwanza, nimesikitishwa sana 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 kama mzazi, kama baba, kwa mtoto wangu kutajwa jina lake kwenye taarifa hii, kwani naamini hazikumlinda mtoto wangu, hazikumlinda mtoto. Lakini pia nimejitokeza kukanusha habari hizi, kwani naamini maandiko hayafi. Hivyo basi mtoto wangu anaweza kuja kusoma taarifa hii na akaona kwamba nimekuwa na nia ovu dhidi yake na kumuiba. Ukweli ni kwamba mimi sijaiba mtoto, na mahakama naamini itakaa na kutoa haki kwa mwenye haki. Mwandishi wa habari hizi, miongoni mwa upotoshaji aliyouandika au aliyoufanya, amesema kwamba hakimu huyo alisema ombi la muombaji likiwa limewasilishwa kwa hati ya dharura, mahakama baada ya kupokea pande zote ziliweza kupatikana na kulisikiliza, imemuona baba mzazi alimchukua mtoto kwa lengo baya. Nimesikitishwa sana na taarifa hii ya kwamba mahakama imeniona na lengo baya dhidi ya mtoto wangu, kwani ukweli kesi hii haijawahi kusikilizwa hata mara moja mpaka natuma klipu hii. Hivyo mwandishi wa habari hizi kazitoa wapi ya kwamba mahakama imeniona na lengo baya? Au kama ni hakimu kama alivyodai mwandishi wa habari hizi kwamba hakimu ameniona au mahakama imeniona na lengo baya dhidi ya mtoto huyo, kwa kesi ipi iliyosikilizwa mpaka mahakama ikanitia hatiani? Lakini pia mimi sikuiba mtoto kama ilivyodaiwa. Ukweli ni kwamba mimi ni baba mzazi wa mtoto huyo, na mama mzazi wa mtoto huyo ni mke wangu halali wa ndoa. Kilichojitokeza nisingependa kukiweka hadharani kwa sasa, kwani kuna kesi ya msingi ambayo ipo mahakamani. Hivyo ningependa kuiachia mahakama ifanye kazi yake, na mwisho wa siku ije na maamuzi. Mwisho, naiomba jamii ielewe kwamba mimi sio muovu kwa mtoto wangu kama ambavyo imedaiwa na gazeti hili. Lakini pia nalitaka gazeti la Zanzibar Leo lirekebishe hii habari na kuandika kwa usahihi na ukweli wa jambo hili. Ni matumaini yangu ya kwamba wahusika wa gazeti la Zanzibar Leo Wataliona toleo lao la gazeti ya tarehe 12 Oktoba 2020 ukurasa wa 6, kama nilivyosema, yenye kichwa cha habari mtoto mchanga arudishwe kwa mama yake. Watafuatilia na kuupata ukweli wa jambo hili. Na waomba wahusika warekebishe habari hii na waiandike kwa usahihi. Nimehuzunika, nimesikitika sana kwa upotoshaji uliofanywa na gazeti la Zanzibar Leo.